Purchase your tracks today.
Mimi naitwa Saidi Salumu Sultani, toka mwaka 2002 nipo hapa. Umeona? Naendesha maisha yangu mpaka hivi sasa hivi na ubalozi wa shina namba 6. Ni mkazi wa Malela. Hao waliokuwemo humo wote raia zangu mpaka kule juu. Mwisho kwa yule mama yule alokuleteni pale ndio mwisho katika mtaa wa soko ule. Umeona? Lakini kuanzia hapa mpaka kwenda huko, huu unaitwa mtaa wa NCCF, na namba walizoziweka wametuwekea namba feki, hazisomi.
Aha, sawa mzee wangu. Ah,
Sasa hivi leo wanakuja kutuambia tuhesabiwe sensa, na sisi wavamizi tutahesabiwaje sensa? Na kama sisi wavamizi, mvamizi ni mkimbizi, mkimbizi basi waje kututoa tupeleke makwetu. Umeona? Lakini sisi wa Tanzania, mwenyekiti wa serikali ya mtaa tuliomchagua sasa hivi, huyo ndio mwenye matatizo anotuletea kila wakati Malela hii. Ndio maana hata namba walikuja kutoa namba huku, mwenyekiti akawazuia, akawaambia huko NCCF msende mkawapa namba hao, kwa vile hawatambuliki na sehemu hiyo ina mgogoro. Sasa sisi mgogoro hatujui, toka mwaka 2002 tuko hapa, lakini mgogoro wa aina yoyote hakuna. Iweje leo katika 2000 hii na ngapi
22.
na 22 utokee mgogoro? Mgogoro huu wa aina gani? Yeye mwenyekiti anatuambia sisi wavamizi. Sasa kama Mama Samia, sisi wavamizi tunakuomba chonde chonde, basi uje kutuona wananchi wako tulivyonyanyasika, na sisi huku kama wavamizi ambaye kwamba tusihesabiwe, na hatuna haja ya kuhesabiwa kula. Wananchi wote wakazi wa Malela tunaokaa huku sisi wanadai mabondeni na wavamizi, huku hakuna bonde la kupita maji wala nini. Lakini tunaona ajabu huyu mwenyekiti wetu Hussein Mkinga, yeye amejivalia njuga, kila mtu anomleta matokeo yake watu anawachukua usiku anawapeleka lokapu, wakenda kule wanalipa faini, wanarudishwa, kesi haieleweki. Hilo ndo tatizo lake kubwa mwenyekiti. Mpaka dakika sasa hivi wananchi wa Malela huku wemegoma katika sensa, wanasema wao hawahesabiki, wajulikane idadi yao walivyokwenda. Kama wao wakimbizi basi warudishwe kwao Burundi. Mbona na vile vitambulisho walivyokuwa navyo vya uraia basi waviache Tanzania hii. Abaki yeye tu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anajita yeye ni mwenye viti wa wenye viti Malela mzima. Hati miliki bado hatujaenda kudai. Mbona hati miliki bado hatujaenda kudai, kwa sababu mizali hii sasa hivi ilivyokuja hii namba ya makazi, tunajua hii hati miliki tutakuja tutaipata. Maanake wakati ushapata namba yako itabidi lazima wafanye nini? Waje wakupimie kieneo chako, alafu ulipie uwekewe mawe. Sasa je, utapeleka wapi? Huna pa kupeleka. Hilo ndo tatizo lilokuwepo huku Malela. Tunashiriki shughuli zote za maendeleo na huyo mwenyekiti mimi ndo nilompigia debe akapata ushindi juu ya Magufuli. Ulikuwa wakati huo mfumo wa vyama vingi na watu wote nilikuwa nawapeleka mimi wanapata ushindi. Walivyoingia marehemu Magufuli ndio ikabidi sasa hapo mfumo wa vyama vingi umesafanya nini? Umesambaratika. Yeye ndio akapata kula kiurahisi, kaokota katika mbuyu, wala hakutoka jasho wala nini. Leo badala hapo anakuja sisi tena anatuona nguruwe si bei, bei yeye. Sasa ili swala Mama Samia tunakuomba chonde chonde chonde, Watanzania wako tunanyanyaswa na mwenyekiti wetu Hussein Mkinga. Ili taarifa uisikie.